Ninafundisha haya masomo kwa sababu ninafahamu maisha yangu na historia yangu, lakini pia sifundishi kwa sababu ninafundisha tu, ninafundisha kwa sababu ni maisha ninayoyaishi. Kwa hiyo nachokieleza ni kile ambacho ninaishi nacho kwa vitendo. Kwa hiyo hizi mbinu zitakusaidia. Inawezekana una biashara unafanya, lakini inawezekana hauna biashara. Utafanyaje ili uingie kwenye biashara yako? Sasa nataka nieleze mbinu hizi ili ziweze kukusaidia. Na kwa sababu unaweza ukajiuliza kwa nini sasa tuelezwe maneno tu, tusipewe pesa? Nataka niwaambie, ukijua unachokifanya au ukishajua jambo lolote, ni tayari ni hatua kubwa. Na watu wengi wanaharibu kwa kutojua. Watu wengi hata hapa tulipo, kuna watu wamekwama kufika hapa kwa sababu hawajui. Kuna watu wametumia gharama kubwa za vocha kupiga tu simu kwa sababu hapajui hapa tulipo. Sasa watu walishazoea kumbi mbalimbali. Sasa ukimwambia aje hapa anaona ni mbali. Kwa hiyo anatumia gharama kubwa, haelewi. Wengine wamerudia barabarani. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hawajui. Na inawezekana tuko hivi tu, wengine hatuna biashara. Yaani mtu huna biashara kabisa, unalalamika, unalia, huna biashara kabisa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tu huzijui kanuni.
Kuna vitu vingi hatujavifanya na leo ni siku ya mwisho, lakini yote yatafanyika kwa sababu tuna nia na tunaweza.
Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Kwa hiyo kanuni ziko 16 ambazo nimeziandika hapa. Kanuni ya kwanza ambayo nataka kuzungumza, hakikisha unatatua tatizo au tatua tatizo linalozunguka unapoishi au sehemu yoyote unayo ambayo umeizoea ambayo unaweza kuifanyia kazi. Kutatua tatizo ndo kanuni ya kwanza. Ukitaka kupata mtaji, tafuta njia ya kutatua tatizo. Watu wengi wamekaa hawatatui matatizo na watu wengi wana matatizo. Kanuni ya pili, andika kutumia njia mbadala. Tumia njia mbadala. Njia mbadala ninayozungumza ni kipaji chako. Inawezekana una kipaji chako hapa. Kuna hapa MC hapa. Tulikuwa na MC hapa amekimbizwa kwenda kuchukua hela. Na alikuwa analalamikia, ananiambia mkurugenzi, yani wananisumbua na mimi ni MC unajua, lakini na mimi nahitaji kupata hela, nifanyeje? Na niko kwenye hii kazi na ni chuo chetu hiki tunafanyaje? Yeye ni mmoja wa walimu. Nikamwambia kama kuna hela nenda, mimi nitasimama niwe MC, si nimesimamia? Kwani kuna kitu kimeharibika? Ameenda kwa sababu ni kipaji na atapata. Sasa njia ya kupata mtaji ni kipaji. Una kipaji gani? Unajua naweza kuwa nazungumza hapa watu wanasema mimi sina kipaji chochote. Mungu hajamuumba mtu asimpe karama yoyote ndani yake. Yaani anamuumba mtu na anamjazia vipaji. Ndani yako umejazwa vipaji lakini hujijui. Kuanzia sasa nenda ukaangalie unaweza nini kufanya vizuri zaidi. Kanuni ya tatu, tafuta hisa. Tafuta hisa sehemu mbalimbali ili na wewe uwe mwanachama au uwe mwanahisa.
Inawezekana kuna vitu vingi ambavyo
Wewe unayenisikiliza inawezekana hatuvijui, lakini leo utavijua. Ndio maana niko hapa na ndio maana tumealika kongamano hili. Tumeelewana?
na mimi naweza
Mnanielewa? Kana muda wote nikatangaza hisa ya Katonda Hardware and Trading Company Limited. Siku nikitangaza mtoe. Mtu kiona ametangaza hisa, ina maana anajiamini hata wa kuhamisha watu. Tumeelewana? Kwa hiyo na mimi nikishaimarika vizuri kwenye nani, nianze kampeni mapema. Mkisikia ninatangaza hisa, njoo mnunue. Unakuta hisa moja inauzwa shilingi labda shilingi 1000. Ukinunua hisa tano ni shilingi 5000. Lakini ndani ya mwaka mzima unakuta imekutengenezea pesa. Zinatangazwa huko. Kama mnataka kuelewa, muandike wale wenye simu zile kubwa, andika tu kwamba hisa au mfumo wa hisa au hisa ziko wapi. Watakuonyesha hisa nyingi mpaka utachanganyikiwa. Haupotezi pesa. Tumeelewana? Ukiingia kwenye hisa ile baada ya mwaka unapata. Na watu wengi waliostaafu wamefaidi sana hili swala. Wale waliokuwa wanafanya kazi wenye akili za zamani wakajiingiza kwenye mambo ya hisa, wakawa wanachukua hisa mbalimbali, hisa za benki, hisa za nini. Sasa hivi wanakula wamelala. Yaani manake kale kahela walikokazalisha sasa hivi kalishapanda thamani, ni kula hela. Tumeelewana?
au hatua nyingine ambayo itakusaidia
Kwa hiyo tumieni hisa.
Ni uza ulichonacho kama una vingi. Kama una vitu vingi, uza kimoja. Hawataki kuuza vitu walivyo navyo. Yaani kuna watu wengi unaweza kwenda kwenye yadi, kwa mfano kwenye nyumba, namkuta kabisa yule mtu ni maskini, anasema sina biashara, hali ni ngumu, lakini amepaki magari hata matatu au manne na hawezi kuyahudumia. Kuna mtu hapa analia na viwanja hata 30. Anakuambia hiki kiwanja hivi ni viwanja, yani yeye anafurahia kwenda kuviona lakini hana mtaji. Lakini inawezekana una nguo, kuna wamama hapa wana nguo, anakuwa yeye kazi yake ni kupanga mabegi. Ukimwambia auze mojawapo hata 100,000 au 20,000 apate hela ya kununua matirio hawezi. Na hiyo ni tabia ya watu kwamba tukipata tunataka kuendelea kuwa navyo. Sasa tukiingia kwenye ujasiriamali lazima tuwe na uwezo wa kuachilia tupate mitaji.
Hatua tano.
Tunaelewana? Hatua tano, pata mtaji kupitia ndugu na marafiki. Pata mtaji kupitia ndugu na marafiki. Marafiki zako na ndugu zako wanaweza kukupa mtaji. Inategemeana umekaa nao kivipi, lakini marafiki zako wale wanaokuzunguka, shida unawakimbilia ukiwa na matatizo, aidha umelala njaa, mtoto amefukuzwa shule, una matatizo chungu nzima ambayo yani mtu akikupa shilingi 10,000 maana yake imeenda mazima, kwa sababu imeenda kwenye tatizo. Ndio maana unawakimbilia. Lakini kama ungeweza, ungewakimbilia ukiwa unatafuta mtaji, umepanga ratiba yako kabisa, unatengeneza sabuni na vitu mbalimbali, ukawafuata. Tumeelewana? Kanuni ya sita, weka akiba kidogo kidogo.
Mtaendaje?
Hamna mitaji. Nimesimama hapa nikasema ambaye anataka matiria asimame, wamesimama wachache, wameenda kununua wachache, na sijui kama wamenunua, lakini nadhani wamenunua. Sasa unaona, utaona ilitakiwa sote tusimame kwa sababu tulichofundishwa ni cha maana, lakini shida hatuna mitaji. Kanuni ndio maana nazitoa ili twende tukafanye tukapate mitaji. Tumeelewana? Na kupata mitaji inawezekana, sawa? Mwambie mwenzako kupata mtaji inawezekana. Kwa hiyo tumia akiba, weka akiba kidogo kidogo. Unapata shilingi 2,000, sio zote unazila. Yaani watu wengi yani yeye akipata shilingi 10,000 hata ikiingia kwenye mpesa bahati mbaya anafikiria itoe wapa kaile. Na sio ya kwake, imeingia bahati mbaya. Sasa hebu niambie za kwako utazifanyaje? Utazimaliza?
Kanuni ya saba.
Kanuni ya saba, tumia wazo zuri ili uweze kupata mtaji.
Kaburini wamejaa
Watu wengi sana wenye mawazo ya utajiri lakini wamekufa nayo.
wazo zuri.
Mfuate mwenye hela basi akusaidie. Nataka nikwambie hivi, watu wanataka mawazo ili wayatumie. Tumeelewana? Wewe ukiwa na wazo litakuokoa upate mtaji.
Tuliwaza, ndio maana mko hapa.
Kuna baadhi ya watu wachache waliwaza, ndio maana mko hapa, si ndio hivyo? Kwa hiyo mawazo yenu, tengenezeni mawazo mazuri, yale mazuri kama yale mawazo kama hamwezi kuanza nayo, wapelekeni yanayowahusu waanze nayo nyinyi mkiwa pamoja nao ili muweze kupata mtaji.
Ya nane.
Kanuni ya nane, kutafuta masoko. Masoko kwa maana ya kwamba wewe unajua au una uwenyeji. Kwa mfano kama sasa hivi unajua kabisa kuna tajiri mmoja katikati yetu ameibuka, amefungua kiwanda cha sabuni. Tajiri yetu kabisa. Mimi najua humu kuna tajiri mmoja wapo hapa. Inawezekana ni wewe. Wewe unanitazama kwa kasi sana unafikiria hivi huyu mbona kama vile mdogo lakini anaongea mambo mazito. Wewe unaweza kuwa tajiri zaidi ya mimi.
Ana sehemu pa kuuzia.
Tunaelewana? Wewe una sehemu pa kuuza, mwambie akupe. Tumeelewana? Mnajua kuna michele ambapo zinauzwa sasa hivi za bei ndogo.
Umeelewana?
Nazungumza namna ya kupata mtaji. Kama madalali tu wanaweza kukuambia kitu fulani kiko sehemu fulani, nenda hamna kazi.
Sema ukanunue.
Si wewe kazi yako ni kujua taarifa tu kwamba jambo fulani liko sehemu nilifuatilie nipate mtaji. Kwa nini uanze kuhangaika na makazi ya watu? Nataka niwaambie hivi, watu wengi wamezoea kuajiriwa, na kwa sababu ni rahisi sana. Kuajiriwa ni rahisi sana kwa sababu una yule aliyekuajiri ndiye anayeteseka. Lakini wewe ukipata shida tu unampigia bosi, jamani kuna shida fulani. Lakini hiyo itakufanya usiwe tajiri. Hakuna milionia aliyeajiriwa.
Pata mtaji.
Tunaelewana? Tunaelewana? Haya, tunaenda kanuni ya ngapi? Ya tisa. Ya tisa, tumia fursa zinazopatikana au zinazojitokeza.
Kwa mfano kama hii
Napokuwa nikisimama hivi nafundisha ni fursa. Kuna watu wengine walikuwa hawanijui, hawajawahi kusikia kama nafundisha. Kuna watu walishawahi kunisikia, kuna baadhi walishawahi kusikia. Hii ni fursa. Unapokuwa imetokea fursa kama hii, hutakii kujisahau, unakwenda kujifunza. Tumieni fursa. Kwa mfano juzi, miaka ya nyuma, ulitokea mgodi hapo. Uliotokea mgodi, maana yake kama una mtaji mdogo hapo Mwime, ulikuwa unaenda unapata hela, si ndio hivyo?
Unaenda na maji, unapeleka maji, unauza shilingi 1000 moja, aidha unapeleka hata dumu 5, unapata hela.
Ni mtaji mdogo lakini unanyanyuka haraka. Hizo fursa tusiziache kwa sababu tayari tumeshajua maana ya kutafuta pesa.
10. Kanuni ya 10, pata mtaji kwa kupitia taasisi mbalimbali za kifedha. Kuna taasisi za benki na vikundi mbalimbali, lakini hasa tazungumza habari za taasisi za benki. Benki hawana urafiki na maskini. Benki ni rafiki wa matajiri. Ukiwa wewe ni tajiri utafuatwa sana. Waliposikia mimi jina la Katonda linataja sana, walianza kuwa wananifuata. Hata wewe ukianza kujitangaza tu utaanza kufuatwa. Wangapi wataanza kutangaza biashara zao? Wangapi wako tayari kutangaza biashara zao? Nataka niwasapoti hivi. Mimi na uwezo wa kusapoti ukatangazwa hata bure. Jamani, wengine hamtaki. Hawa niseme hivi, wewe ambaye unanisikiliza hapa tayari umeshaanza utajiri, acha kuwaza waza. 11. Jambo au kanuni ya 11, anza kwa kudunduliza. Anza kwa kudunduliza. Kudunduliza maana yake nini? Kuanza kidogo kidogo, yaani unaanzisha biashara kwa shida mpaka watu wanakuja pale wanakukatia, wanakata tamaa. Wanasema huyu mtu, yani kama huyu hajachanganyikiwa basi ni mtu wa kufilisika tu.
Aibu kama nini?
Yaani mtu anasema, yani mimi nilikuwa nafanya kazi benki, nionekane ninadunduliza hapa kwenye kakibanda ka sabuni sabuni tu kutengeneza. Siku umetoka wewe umeacha kazi benki, au ulikuwa benki na umeona haifai umeacha. Siku ukiwa hauna pesa kabisa watakuonaje? Kwa hiyo lazima ujiulize kwamba sasa ninahitaji kudunduliza.
Watakubeza sana watu wakisema wanaoyajua, wewe unaendelea na lako, hatimaye watakuona umesimama.
Kuna watu wengi wameanzisha biashara hapa, mnawajua. Ulimuona mwanzo ameanzisha ana kibiriti peke yake kwenye duka, lakini sasa hivi ndio anayeendesha biashara kubwa kuliko wote kwenye ule mtaa. Si mnawajua? Hata wewe unaweza kwenda kwa kudunduliza.
Haya, 12.
12, fanya kazi za ziada. Kuna kazi ambazo zinapatikana za ziada, lakini kwa sababu unaendekeza ubosi, kwa sababu unaangalia kwa akili ya kibinadamu unaona hazikufai, lakini zile ndizo zinaweza zikakufanya upate mtaji. Kuna kazi mbalimbali. Kwa mfano, mimi nakumbuka juzi nilitokea Geita nikafika Mwanza usiku kama saa 7. Nikafika saa 7 nikatafuta sehemu pa kuweza kula chochote nikakosa, nikalala bila kula. Nikagundua Watanzania wengi akili zetu zimewaza yale ambayo watu wengi wanafanya. Ukifanya kile ambacho ni chake peke yako unafanya zaidi za pesa. Kwa ni vizuri ukaandaa ukafanya kazi za ziada. Kuna kazi nyingi za ziada ambazo unaweza ukazifanya. Kuna vitu vingi vinafanyika na Watanzania wengi tunapenda kulala sana kuliko tunavyofikiri. Yaani kadiri tunavyopenda kujifunza somo la kuku ndivyo tunavyotaka kupata na tabia zao. Yaani kuku saa 10 giza likiingia nakimbilia ndani. Na nyinyi mnataka kuwa hivyo. Wakati ule sio kukimbizana kama kuku. Natakiwa nyie muende mwanze. Tumeelewana? Hakuna kuanza kufikiria saa 10 giza inaingia na wewe unatafuta pa kulala. Giza inaingia, unafikiria nini? Unawaza nini na nini? Ni kipi unaweza kukifanya? 13. Andika nguvu zako. Pata mtaji kwa kutumia nguvu zako. Si mnajua kwamba mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Mengine ni magumu na hamyataki kuyasikia, lakini ndio kanuni. Kwa hiyo utakachokifanya utaruka utafute inayokufaa. Maana kuna watu wengine yani ukisema kwenye kutumia nguvu zake sasa anaanza kufikiria. Sasa ni kama vile hizo nguvu amepata mwenyewe, Mungu mwenyewe amekupa, kwa nini unaziendelea? Ukipata mtaji unaanza kufanya kazi za rahisi, nyepesi. Hautahangaika. Lakini kama hujapata mtaji ni lazima utumie nguvu. Tunaelewana? Kwa hiyo tumieni nguvu zenu. Kuna vitu vingi vinahitaji nguvu, kama kuna uwezekano vifanyie kazi. Hatutaki kabisa kuona wewe umekuja kwenye semina alafu unaanza kulalamika sina mtaji. Ndio maana nakupa kanuni za kupata mtaji.
Kanuni ya ngapi tunaenda?
Ya 14, pata mtaji kwa kupitia vikoba au vikundi. Pata mtaji kwa kutumia vikoba au vikundi.
Kwa hiyo tumia.
Pata mtaji kwa kutumia vikundi mbalimbali.